Aje mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Aristote, wanamuita Aristote, mzee wa vikao.
Yep. Mzee wa vikao. Ni hatari.
Aristote bwana akaweza tena kuposti video nyingine ya Zuchu na Diamond Platnumz. Ila watu mimi nimekubali.
Umeshakubali sasa hivi?
Nimekubali.
Kwamba Zuchu na Mondi hamna siri tena. Anakuambia mapenzi yana nguvu kuliko bunduki.
Sikia Aristote anasema
Zuchu anamuuliza Diamond, kweli unanipenda au unanichezea? Au unapita tu ukimaliza haja zako unaondoka? Anamuuliza Diamond. Diamond tena anamurudia, kweli umenipenda kwa dhati au ni magari ndio anasababisha?
Kwamba unanipenda kwa dhati au malozlozi?
jamani, hii video jamani tutaweka kama mtacheka wenyewe muenjoy.
Hatari sana kwamba unanipenda kweli?
Maescalade yako pale.
Unanipenda kweli au ni magari? Yalo kuvuta kwangu. Unanipenda kweli?
Ila Aristote unajua wanaweza kupoteza hata concentration ya kuimba.
Anakela. Anakela. Yaani wewe sasa, ni jamaa huyu ni hatari sana.
Eti Zuchu anamuuliza unanipenda au unapita, utapita ukimaliza hoja zako utatembea.
Utatembea zako. Diamond anamuuliza unanipenda kweli au ni magari? Ndio nakufanya nje kwangu. Hatari sana.
Aristote shikamo.
Jamaa anaweza kana kuchana moja kwa moja.
Aristote shikamo.
Aristotle anaweza kana kuchana hapo.
Unajua hapo ni kama vile anamchana Zuchu.
Anamchana kwamba moja kwa moja kwamba wase jamaa wasi.
Lakini sawa pia amebalance. Kwa Diamond yani Zuchu amempa maneno kwamba au unanichezea
Amemwekea kwamba hivi au unapita. Unapita tu kama ukishamaliza haja zako au na umefuata magari kwangu.
utatembea.
Umeona ma Rolls Royce nini gari. Baba Levo akamwambia kama tuko mbinguni. Yale matata mle ndani kama nyota nyota zile, akamwambia gari kama tuko mbinguni. Ningepandia wapi gari ya bilioni 3 mimi?
Jana, hebu tuangalie hapo sasa, tuangalie hapo jamani video ambayo Aristote kaweza kuposti.
Zuchu anamuuliza Diamond, kweli unanipenda au unanichezea? Au unapita tu ukimaliza haja zako unaondoka? Anamuuliza Diamond. Diamond tena anamurudia, kweli umenipenda kwa dhati au ni magari ndio anasababisha? Aristote wanaulizana wote, watasubiri sana Aristote. Baba na mama wanaenjoy kwenye yachi. Aha. Jamani Aristote, mapenzi yana nguvu kuzidi bunduki. Hapo taratibu, anajiseksisha. Zuchu kamteka Diamond taratibu, aha, kampa maike Aristote taratibu. Zuchu anayaweza kama anafinyia vile. Aha. Aha, Diamond kakubali, Zuchu umeniteka, nimeshinda kujiziwia. Zuchu situmie nguvu, tushajua kama mnaenda na wote.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, basi hapo jamaa amesimama kama DJ kabisa sasa.
Yaani asili kila sehemu.
Au unapita tu ukimaliza haja zako unaondoka. Anamuuliza Diamond. Diamond tena anamrudia, kweli umenipenda kwa dhati au ni magari ndio anasababisha? Aristote wanaulizana wote, watasubiri sana Aristote.
Anajaribu mpaka kuimba.
Anajaribu kuimba lakini ngoma anakuta hata hajaipata fresh, anaweza kahama, akahama njiani.
Anasema wacha niongee.
Acha niongee. Mapenzi yana nguvu kuliko bunduki. Mapenzi yanaua, ni hatari. Mapenzi yana nguvu kuliko bunduki kweli.
Aristote.
Ananogesha sana. Au yaweza kaachwa.
Unajua hata mke wake nadhani anafurahia, anacheka sana.
Huwa anacheka sana. Ila wewe una kwa leo huko kwanza kafa vipi? Uko salama. Zile video kwanza ziona post. Ili kwanza hapo ana record, ana post. Yaani jamaa alikuwa hivi. Alikuwa moto sana. Yuko vizuri sana. Kwa big nomba la bando sasa. Kazi nataka ianze.
Ila anaweza kaomba eti nataka niwapeleke Iwani.
Si ndo hapo yani. Sasa big. Bosi.
Hizi hapa. Hizi hapa.
Hizi hapa ziko 200. Nomba la bando. Shilingi ngapi sasa? Kadiria. Bosi apangiwa gela. Naweza komba ndogo kumbe nikadhalilika bosi. Nikakudhalilisha bosi, toa pesa unaona wewe ni pesa.
Hii hapa dola 400.
Chukua hapa. Bosi amenipa dobi ya bando. Na video ina gharimu shilingi 10,000 tu, MB 10,000 zinatosha Aristote wiki nzima, lakini nimepewa pesa ya kula. Yaani wana enjoy watoto wake. Watoto wake sasa kama baba ni chawa Mondi. Kuja kukua.
Lakini jana kupewa hela. Angetuonesha.
Ola Diamond kwani ushamuona Diamond amempa Aristote hela? Ushamuona kwamba hizo hapa hela kama anavyotoa ili noya. Yaani wale watu wanapewa pesa kimya kimya. Unakuta watu walio kwenye yachi, baada ya pale ilikuwa ni foleni.
Kula milioni milioni wote. Kula milioni wote. Mchezo
Huyu jamaa akona mahesabu ya haraka haraka.
Mondi ana hela yule. Mondi ana hela. Young billionaire. Sasa hapa milioni sasa hapa ukitumia milioni 60 au milioni 70 kwa CEO tu, yani kwa jumla leo milioni 70, kama kwa sababu mle tukihesabu haraka haraka 70 unaweza kuwa ulikuwa unafika.
Kukatika katika tu pale. Hamna.
Sasa milioni 70 hela ndogo sana kwa Mondi. Milioni 70. Milioni 70 ni hela. Ananunua mapete ambayo inaweza ikapotea muda wote, milioni 70 100. Ananunua macheni ambayo inaweza kadondoka hata ndani, akasema sina kaga wapi cheni? Ah, potelea mbali. Sasa akasema kama tu hapa ni wafurahisha wameshakula nini. Sasa jamani, baada ya hapo wote mtamwona Don Fumbwe pale kwenye gari pale nyeusi ile, ana lake jambo pia na mia kwangu yameisha, muoneni Don Fumbwe. Sasa mimi naondoka, wote foleni kwa Doni. Wanajua Doni ni nani. Wakifika pale Doni anaambia sasa, nimeambiwa maelekezo Aristote umeongea sana. Hii hapa bahasha yako, tembea. Haya, wengine hapa bahasha moja moja. Kwa hiyo Aristote anakuwa na special bahasha ambayo ni tofauti na za wengine, kidogo imetuna. Wengine sa bahasha yao nini? Tulikula bata nini na bahasha tukapewa. Kwenye bahasha yangu nilikuta milioni 6, mwingine amekuta hivi na mimi nilikuta 500,000 hii. Jamaa anatupenda. Hao ndo wataliaga mno siku Diamond akitangulia mbele za haki. Watakufa wengi. Wataliaga mno kwa kweli. Bata zote hizo tulikuwa tunakula maisha. Leo hii hazipo.
Kila tukienda kwake tunatoka na hela.
Jeshi yao yao wataweza hizi mambo. Rayvanny sio mtu unajua yani Mondi ni Mondi tu jamani. Unajua kila mtu ana kitu chake. Harmonize ana vitu vyake, Mondi ana watu wake, Rayvanny ana watu wake, Alikiba ana watu wake. Yani Alikiba na maisha yake tofauti kabisa ambayo na yani Alikiba tukimwona anafanya hayo mambo. Sasa, Alikiba ndiye ameshaanza kufanya mambo. Yaani mpaka ameshtuka. Ila Harmonize akifanya anaweza mkashtuka. Ila naye japokuwa yeye anasema kwamba hana pesa. Unatazama yani hapo kwenye pesa ndio nafikiri Harmonize anaanza kusema kwamba familia za kimaskini sisi tunajitafuta, bado ambao tunatafuta tupate riziki, lakini kuna watu ambao
Tunapofikia kwenye swala zima la pesa.
Harmonize lazima kidogo ajikatae, aseme kwamba abaki kwenye sisi maskini hatuna pesa. Mondi kanalibu hela. Lakini Harmonize pia gana alishaambiwa kwamba hivi alikodi boti, ile boti kipindi kile na mpenzi wake akapiga vijembe, mnakodi boti si za 100,000, si za shilingi ngapi? Chukueni expensive boat, mzee mkafia kwenye maji. Naye anapiga vijembe lakini anakuwa yuko peke yake na mke wake na watu wake watatu, wanne, watano. Lakini huyu hapa anachukua kikosi shule, twendeni mkale bata maisha. Wanapambana vijana. Hela si ni hizi wanazitafuta.
Sasa kwamba kwa Aristote mbona tutaipenda tu hii kapo. Anasema kwamba lakini vile vile huko kwingine kuna Bimange.
Na kwa Aristote, kwa Mangi, yani mbona itapendwa tu.
Kapo lazima itaeleweka.
Itapendwa tu mbona chapu.
Sasa kwamba tuache utani, Mondi na Zuchu wanaendana sana wakiwa wapenzi. Sasa kwamba Aristote umekuwa kama DJ Afro.
Yamekuwa hayo.
Anasema sasa si wenyewe, sasa si wenyewe, sasa sisi wenyewe tunasikia hapo wanachoimbiana, sijapenda kwa kweli.
Kuitafasiria.
Anamuuliza, unanipenda pia, unanitaka pia, unaniamini.
Anamuuliza kwamba lakini hajaongelea kwenye magari, yeye kaongeza magari.
Haya bwana jamani.